Unaohitajika katika karne ya 21. Wapendwa, tupo karne ya ngapi?
21.
Ya 21. Karne ambayo tunaona kuna mabadiliko mengi kanisani, lakini hata nje ya kanisa, si ndio?
Mm.
Kiuchumi, kisiasa, kijamii na nyanja mbalimbali. Karne ambayo usipofanya jambo kuendana nayo itakuacha. Ndio maana sasa hivi kanisani unaingia unakuta kuna mabadiliko ya teknolojia, watu wanatumia vishikwambi, watu wanatumia hizi nini hizi projekta, lakini miaka 15 20 iliyopita ilikuwa ni nadra sana. Maana yake ni kwamba mazingira yenyewe yanalazimisha tubadilike. Sasa nimefikiri sisi kama Wakristo katika majukumu yetu ya kawaida ambayo tunatekeleza kanisani kupitia huu skills, huu ujuzi wa namna ya kuwasiliana, namna ya kuongea na watu, namna ya kushawishi, namna ya kushirikiana na viongozi wenzako. Utajikuta tu umesimama hapo unatoa matangazo, watu yani unaona kama hawakufuatilizi, lakini kumbe kuna kitu fulani unakosa. Unaongeaje na watu? Unawasilishaje ujumbe? Ni swala zito. Sasa jamani, tumtafute nani? Tumtafute mzee Magimba pale. Ya yule huwa akisimama, kwanza watu wanasikiliza. Yuko serious. Seriousness haiji kwa kudondoka jamani, sawa? Umewahi kwenda kununua umakini dukani?
Mm.
Kwamba naomba umakini jamani, naomba mimi nikisimama hivi watu hata kwenye familia, yani kwamba nikitamka neno familia inatengemaa kidogo. Yaani hapo sijashika kiboko. Hainunuliwi ile. Ingekuwa inanunuliwa mbona hapa watu wangetafuta hiyo hela wakanunua. Sasa jamani, hilo jambo mpeni mtu fulani, yeye akisimama kuna kitu fulani tofauti. Hizo ni skills ambazo tunasema watu wa Mungu ni lazima tuwe nazo. Kama huwezi kuzitumia ndani ya kanisa zikaleta mabadiliko ndani ya kanisa, tunaamini utazitumia katika maisha yako na familia yako na hata katika jamii inayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ujuzi unaohitajika katika karne ya 21. Huo ni utangulizi tu. Nilianza kwa kusema kwamba dunia inabadilika. Jana kama sio juzi, kama kuna wengine watakuwa wamesikia kwenye taarifa za habari, shirika la elimu la Haki Elimu lilizindua ripoti yao inaitwa Elimu Tunayoipenda, Elimu Tunayohitaji. Ile ripoti ilizinduliwa baada ya kuona kuna tatizo, labda hii elimu haisaidii watu kubadilika katika jamii na kumudu mazingira yao. Kwa hiyo wakaja na ushauri mbalimbali. Maana yake ni nini? Kumbe ukishasoma tunatarajia uelimike, si ndio? Ukishaelimika tunatarajia tukuone kwenye dunia kule hii ya karne ya 21 ukiendana nayo kadiri inavyohitaji. Sasa swali linakuja, je, mfumo wa elimu Tanzania unamwandaa mwanafunzi katika ngazi zozote zile amudu maisha nje ya darasa? Swali hilo ndio lililonisukuma kuja kuzungumzia sasa anahitaji nini. Nikimwangalia huyu mwanafunzi, mimi kwa upande mmoja, kwa kuwa ni mwalimu, namwangalia kwa perspective ya darasani, lakini nikiwaangalia waumini hawa ni walimu, si ndio?
Mm.
Kwa sababu kila muumini kwa tunaita kama ingekuwa tunasema kwa kuzaliwa ni mwinjilisti, lazima kuna namna ambavyo unagusa wengine katika habari ya kuokoa na kutangaza habari za Yesu.
Mm.
Sasa unafikishaje huo ujumbe? Tunasema lazima uwe na hizi skills ambazo ni muhimu. Sasa ujuzi kwa lugha rahisi sana tunasema hii ni uwezo wa mtu Kufanya shughuli yoyote ile inayomwezesha kumudu mazingira yake kwa kutumia maarifa. Lazima uwe na kitu fulani ambacho unakijua ndio uweze kumudu maisha. Kwa hiyo tunasema duniani kote, hapa Tanzania, Ulaya, wapi, pamoja na kusisitiza masuala ya kusoma, sijui kemia ni nini, jiografia ni nini, Kiswahili ni nini, wanataka zaidi wanafunzi wawe na ujuzi wa kutenda. Yaani ukishajua kemia ni nini, sawa, na jiografia ni nini, unatenda nini nje ya darasa kutumia yale maarifa uliyoyapata darasani. Learning beyond the classroom, yaani nje ya darasa wewe unaweza kutenda nini? Sasa kama umemaliza mpaka kidato cha nne na hujui kwamba ukiweka glasi maji ya moto na wakati huo ukaweka ya baridi itapasuka, kuna ulichojifunza kwenye physics sijui ni kemia ulisahau, si ndio? Eh? Kwa hiyo maana yake tunasema mazingira ambayo binadamu anaishi aweze kutenda na aweze kuyamudu kulingana na mahitaji ya soko la dunia. Lakini sasa tofauti na hivi ambavyo tunaona ni sahihi iwe, kwa maana ya kwamba wahitimu wetu wawe na hizo stadi mbalimbali zitakazowawezesha kumudu maisha. Sasa tofauti ni kwamba wahitimu wetu hawana hizo, ndio maana wanasema hamna ajira. Nimesoma majarida mbalimbali ya watu ambao wameandika skills za muhimu katika ulimwengu wa 25 ni nini. Kwa hiyo kuna watafiti mbalimbali ambao walikaa wakaona, hapana, hebu tutoe kama mwongozo. Maanake sasa kila mtu anasema uwe na skills, uwe na skills. Ni zipi hizo? Kwa hiyo nina uwasilisho langu linajikita kwenye tafiti sio chini ya 5 au 6. Sasa walikubaliana kwa hali ya kawaida binadamu ili amudu mazingira yake na aweze kukabiliana na uhitaji katika karne ya 21, basi aweze kuwa na ujuzi ama skills mbalimbali. Sasa yalikuja makundi makubwa matatu ya ujuzi. Kundi la kwanza linaitwa waliliita learning and innovative skills. Yaani kwa Kiswahili tunaita ujuzi wa kujifunza na ubunifu. Ujuzi wa kujifunza na ubunifu. Hiyo ni tunaita mwamvuli wa kwanza wa skills ambazo tunafikiri ni muhimu. Hata usome mpaka chuo kikuu ukamaliza, kama utakuwa katika nitakapovitaja hapa sasa hivi huna hata kimoja, haijakusaidia kitu. Kama unacho pia unacho kwa kiwango kidogo, pia haijakusaidia kitu. Kwa kundi la kwanza la ujuzi ambao tunahitaji kila mwana kisiwani awe nao ni ujuzi wa kujifunza na kuwa mbunifu. Sasa hapa kuna juzi ndogo ndogo ambazo zimegawanya katika makundi manne. Ya kwanza wakaiita uwezo wa kuwa na fikra pevu, au wanaita kwa Kiingereza critical thinking na problem solving. Critical thinking and problem solving. Fikra pevu na uwezo wa kutatua matatizo. Haya, swali hapa kuna waliosoma mpaka chuo kikuu, kuna walio ambao wanaendelea kusoma, kuna waliomaliza. Tunaenda kuulizana maswali. Critical thinking ni nini? Fikra pevu ni kitu gani? Maana tunazitamka tu, hata think critically. Eh? Think critically wewe. What is that disease? Maana ni kitu muhimu ambacho usifikiri unatakiwa uwe nacho ukiwa tu kwenye essay unajibu mtihani. Hata ukiwa hapa unatuambia ambia vitu vyako haviko organized, haufikiri vizuri, unatangaza hiki, umerukia hiki. Mna mzee wa kanisa. Unafikiri ukiwa hapa uhitaji critical thinking? Unahitaji, kwa sababu tu kuorganize, unaweza kumwangalia mtu unasema huyu anasoma, anarudi, samani, yani huyu hajathink vizuri, hajui anachofanya pale, anaboa watu. Usifikiri.
Taarifa vizuri, hujafikiria ianze nini, ifate nini, ifanye nini, baadaye nitamalizaje. Ukuweka, hujapevusha namna unavyofikiri. Yaani kufikiri kwako bado kuko. Tunahitaji tuwe na hiyo skill, na ni muhimu kwa sababu ni ngumu sana mtu kukudanganya kama unafikiri sawa sawa. Wazazi, habari za jioni. Wazazi wote wana hii skill, mimi najua tunayo, kwa sababu mzazi nyumbani hakuna mtoto atamwambia kitu cha uongo amchengeshe chengeshe hivi, akimwangalia tu anasema nimeshajua unanidanganya, maanake anafikiri sawa sawa. Lakini kufikiri sawa sawa ama kuwa na fikra pevu hakuji tu kwamba umekaa hapa inakufuata ndio unaweza kufikiri. Kuanzia watoto hao wakiwa wadogo, tunatakiwa tukuze uwezo wao wa kufikiri. Habari za jioni. Uwezo wao wa kufikiri na kutatua matatizo. Yaani mtoto anapokutana na changamoto katika ngazi ya familia, kaingiza mguu sume nasa wapi, usimtoe kwanza, ili mradi avunjiki, sijui, si ndio? Mwache ahangaike mwenyewe kwanza. Au tujai kuona watoto wameingia kwenye shida fulani, mama anataka kufa. Hey, kumbe mwache mtoto atafanya trials, atakosea, atafanya nini, atatoa, atajikuta amesolve lile tatizo, si ndio? Mtoto ameleta homework nyumbani, unaanza kumjibia, mwache ahangaike kwanza. Mimi namwambiaga fanya maswali yote, na ukija kwangu nakurudisha kwenye kitabu, na mimi nikijiridhisha kwenye kitabu sijaona majibu, ndio mimi sasa nitachukua jukumu tuanze kusaidiana. Mwache mtoto afikirie. Lakini pia hizi fikra kwa watoto zinakuzwa kwa kuwapa uhuru. Yaani sio tu anagusa gusa, acha, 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 utavunja. Unamtolea, unampa hofu, si ndio? Ukishampa hofu hawezi kujaribu. Asipoweza kujaribu hawezi kukutana na changamoto ambazo zitamfanya afikiri akomae. Na kukomaa huku kunatokana pia na namna gani umekutana na hizo changamoto. Kweli umefungua duka, ni kweli COVID imekuja, ni kweli kuna mtaji pale, umeweka pesa nyingi, ni kweli watu wameambiwa wasizunguke nje, wasitoke nje. Unatakiwa ufikirie zaidi wale wale wateja na wapataje? Halo? Yaani uwezo wa kutoka zaidi kwenye lile boksi la kawaida, lile la wao kuja, maanake wewe tayari uko kwenye lile boksi la kwamba wateja watakuja, nitakaa tu pale mlangoni. Utoke kwenye lile boksi uende kwenye boksi ambalo wateja wewe ndio uwafikie kwa njia salama. Unatakiwa ufikiri. Yaani uwapate wale wateja wako bila kuhakikisha kwa usalama, kwa maana ya kwamba una take care zile measures za COVID, lakini uendelee kuwapata wateja. Hauwezi hivi hivi kama hujaweka critical thinking. Unaandaa shughuli, sio ni makambi, sio ni nini. Usipofikiri sawa sawa, uiweke mwezi gani, inafeli. Habari za jioni. Kwa sababu huo huo mwezi sijui unakwenda wapi, huo huo sijui kuna ujenzi, huo huo kuna kuzindua sijui nini, huo huo kwaya wanaenda sijui wapi, wiki hilo hilo watoto nao sijui kuna. Usipofikiri ukayachanganya, hamna atakayekupa hela. Utasema kanisani watu wamenisusia. Kufikiri. Msingi kwenye kufikiri ni kwamba hakuji kwa maana ya kwamba unaweza ukaenda dukani ukasema sasa nataka kuanzia leo niweze kufikiri vizuri. Hapana. Jifundishe taratibu kuanzia ngazi ya familia, tuwawezeshe watoto wetu. Nitakuja kutoa hitimisho mbeleni nini kifanyike, lakini uwezo wa kufikiri unaanzia kuanzia watoto wakiwa wadogo. Sio kila kitu anachokuuliza unampa majibu, unaambia wewe unafikiriaje, kwani unaonaje, kwa nini hii imetokea? Na yeye anapokuuliza baba, kwa nini hii imetokea, pale anataka yeye pale ameshajua ni tatizo. Wewe unapomuelezea kwa nini hii imetokea, unapomjibu unaweza kumuongezea swali lingine, unafikiri isingetokea hivi ingekuwaje? Unamfanya aendelee kufikiri, aendelee kufikiri tu. Mimi nafuga kuku kidogo pale, ndio nimejua umuhimu wa pia hivi vitu ambavyo yani sio vitu vya darasani tu, inavyokuza watoto uwezo wa kufikiri. Kwamba mtoto sasa vile vishughuli vidogo vidogo ameshajua kwamba kuku kuna kutamia, kuku akiondoka kwenye mayai akamkuta nje masaa mawili, mayai yataharibika, haki ya Mungu, mayai yataharibika. Kwa nini? Kuku nimemkuta yeye anazurura tu. Ana think. Yaani Martin wangu yule sasa hivi ameshafika level anajua mayai joto linatakiwa ni mayai ya baridi kabisa. Kuku hivyo anatembea tembea tu nje, kuku tuje tumchinje. Hizo ni thinking process kwamba huyu kuku sio wa faida, sijui mnanielewa, kwamba Fikiria zaidi. Na kweli unakuta hayo mayai ya huyo kuku anayetoka toka nje anatotolewa mawili. Maanake ni nini? Unampa mtoto nafasi ya kufikiri, sio kumtoa kwenye banda la kuku, kwa sababu kuna muda anafanya uharibifu, si ndio? Utakuta kavunja, ananyonga kuku aone kunyonga itatokea nini. Ananyonga hata watatu. Kwa pale yeye ndo ana explore, anajua kumbe nikinyonga hivi anakufa. Itakupa hasira, lakini ukimfukuza asirudi bandani, umemzuia kufikiri. Halo. Yaani mimi kuna kipindi sasa mimi sifugi tena, mimi siwezi kufuga kuku kila siku ananyonga. Kumbe mtoto pale anaponyonga anajifunza. Baadaye ananiambia, mama, kuanzia leo sitanyonga tena kuku. Juzi ananiambia, kwa nini? Siku hizi nimekuwa. Kwanza kunyonga kuku sio tabia nzuri. Ameshajifunza. Lakini ningesema hakuna kuingia bandani, kuna vitu hawezi tena kufikiri ambavyo mwalimu wake darasani hatokaa mfundishe. Hata mimi sitokuwa na hiyo nafasi ya kufanya nini. Hivyo unaweza ukakaa na mtoto unamwambia bwana, kuku wanatamiaga pale inawekwa joto, utaweza kufikiri kwa kina na utatuzi wa matatizo, problem solving. Kwenye maisha yetu ya kawaida tunatakiwa tuweze kutatua matatizo, kwa sababu matatizo ni sehemu ya maisha. Limetokea tatizo kanisani, viongozi tuna uwezo gani wa kulinyambua haraka haraka na kutatua?